Tawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana alibariki neno lake. Tusome tena sura ile ya 13 mstari wa 11 na wa 14. 13, 11 hadi 14. Biblia inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za haki, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu. Hayo maneno ni ya muhimu sana. Mstari wa 13 nitamani ni usome mwenyewe. Tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Jamani, Biblia ni tamu. Unaona hayo maneno yalivyo mazuri. Sasa tunapozungumza habari ya vita dhidi ya maisha ya dhambi, watu wengi leo wanaokovu kabisa na wameokoka, lakini bado ni watumwa wa dhambi. Kuna kakitu fulani kwenye maisha yako ambako hakakuachagi, na wakati mwingine shetani amekatumia hako kukuondoa kwenye kila kanuni. Kila unapoinuka ukifika level fulani, unashangaa unakutana na hicho kitu kinakugonga, you are knocked down, uko pale. Mwaka fulani wakati nikiwa Moshi kuna kijana fulani alikuwa Mkongo. Yule kijana alikuwa akiimba, unaweza ukafikiri mvua zinanyesha kanisani. Alikuwa kwenye kanisa fulani pale Moshi. Yule kijana akishika mic, hata una nguvu kiasi gani, utajua kuna mtu alikuwa madhabahuni anahudumu. Sio kwamba alikuwa anaimba, alikuwa anafanya ministration. Yaani anafanya huduma, unasikia kuhudumiwa kabisa. Lakini akitoka madhabahuni akimaliza huduma, lazima azini. Yaani ni lazima atazini. Alikuwa analia, yani unamkuta yuko akimaliza anajikuta ameshazini. Akishazini unamkuta kwenye kona, amekuja kanisani anapiga kambi pale, analia, analia, analia. Ukimkuta akilia, wewe mwenyewe utamhurumia, unajua huyu jamaa amemaanisha anataka kubadilika. Lakini akimaliza kulia ataondoka, ataenda, atafanya zoezi, atafundisha, vitu vitaendelea. Wiki mbili tena anarudi pale, anasema mwanangu, ingoma sijui mimi nimelogwa au ndo mwiba wangu kama Paulo. Sio mwiba huo, hiyo ni dhambi. Unaishi maisha ya dhambi. Maana watu wengine wanafikiri ni dhambi, kitakachokuambia kwamba wanafikiri ni mwiba, ule sio mwiba, yale ni maisha yamekushika. Hata wewe huenda una hasira, unatembea, ukifika mahali unashangaa umepasua glasi kwa sababu ya hasira. Hujawahi kunani, hujawahi kushinda hicho kipande. Ngoja nikupe ushuhuda wangu. Mimi nilikuwa na hasira zile, ukikasirika mpaka misuli inainuka. Yaani kabisa, mimi nikikasirika nikikupiga kofi lazima uanguke, huwezi kusimama. Yaani unajua kabisa kwamba kuna nguvu nyingine imeingia, sio kawaida. Na hiyo ndo dhambi yangu, yani ndo kitu kilichonitesa kwa muda mrefu. Halafu mimi sio Mkuria, mimi ni Mmeru. Hebu mpigieni Yesu makofi kwa sababu ya makabila. Haleluya. Mimi sio Mkuria, lakini na uwezo wa kumshika. Yaani nikikasirika namshika ng'ombe mguu hivi wa nyuma na mwangusha puu. Nasema kweli mbele za Mungu.
Sasa nikaanza kushughulika na eneo hilo. Nanena kwa lugha ndiyo kama wewe. Si hata wewe unakale ka eneo kako, unajikuta tu ushasema uongo. Unajua unapokuwa kwenye uongo, uongo unakuwa ni maisha yako. Unajiunganisha. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Si ndio? Ninyi ni wa baba yenu, si ndio? Anasema na silaha zake na nini na kazi zake ndizo mpendazo kuzifanya. Sijui anasema pale hivi. Ama anasema kwa kuwa yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo maana yake wote waongo. Ukisema uongo tu unajidetach kutoka kwa Mungu, unajiattach kwa shetani chap. Unakuwa mtoto wake. Na wewe umenunuliwa si kwa vitu viharibikavyo. Asante Roho Mtakatifu. Hebu tumpigie tena Roho Mtakatifu makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa unashangaa kuna tamaa inakutumikisha. Nikakutana na watu fulani, nikawa napewa hii story. Kuna mchungaji mmoja alianguka. Mke wake akaja. Kumbuka mimi ni katibu wa jimbo, usisahau. Mke wake akaja akaniambia mume wake ameanguka. Na ameanguka na msichana zaidi ya mmoja kanisani. Na alikuwa kiongozi. Sasa wakati ananiambia, akaniambia namna ilivyoanza. Ulikuwa unakuta wao walikuwa ni viongozi wa eneo fulani katika kanisa letu hili. Kwa hiyo wakija wale viongozi nyumbani kwa yule mama, mama ananionyesha vile ambavyo namna ambavyo hiyo hali ilitokea. Wakikaa wanaanza kuhadisiana. Ila bwana mimi sio wanawake waliumbwaje? Yaani akipita ambaye ameumbika vizuri, unashangaa tu kama kanashtuka pa. Mama ndo anakwambia, anasema mimi nilijua mme wangu kuna siku ataanguka kwenye uzinzi. Kwa nini? Yaani wakikutana wale watatu, wakati walikuwa ni viongozi watatu, kiongozi, makamu na katibu wao, wanakaa watatu. Wakija nyumbani, mama mchungaji anapika chai, anasikiliza vitu wanavyoongea, kwa sababu hicho kitu kimeshika moyo. Hawajadili namna walivyofanya huduma, hawajadili namna kwa hiyo wanaomba. Na yule kiongozi alikuwa ni muombaji. Mimi alikuwa kiongozi wangu nilipokuwa mwanafunzi. Alikuwa ni kati ya watu walikuwa wanaomba hapa. Anaomba kweli kweli, mtu wa Mungu kweli kweli, na mheshimu mpaka kesho. Lakini kuna kitu alikaa na watu wanaoishi maisha ya dhambi. Walipokaa kwenye wale watu wenye maisha ya dhambi, matokeo yake wakawa story yao, maneno yao, mwenendo wao, wanapokuwa wao watatu sirini, wanasahau kwamba shetani halalagi na Mungu halali. Mungu halali na wanaolala, alisema mzee Bonnke, wala hakai na wanaokaa. Mungu yuko kazini na wanaofanya kazi. Unashangaa kuna tamaa tu imekushika na unaogopa kwenda kusema. Yaani unasema hii inakaaje? Unajua mimi ni mtu mzima, watanidhalilisha. Nisikize nikwambie kitu, usipoidhalilisha dhambi itakudhalilisha. Kanuni ya dhambi iko hivi, ukiitenda sirini inakuumbuaga hadharani, ukiitenda hadharani inakuuliaga sirini. Ukitenda dhambi sirini inakuumbua hadharani, na ukiitendea hadharani kama hauko tayari kuiumbua inakupeleka kukuulia wapi? Sirini. Nitakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza, Daudi alitenda dhambi wapi? Sirini. Ilimuumbua wapi? Hadharani, mpaka juu ya paa watoto wanazini na masuria. Haya, Ahithofel alitenda dhambi mbele ya Absalom na mkutano wote wa Israeli, akitoa ushauri namna ya kumuua Daudi. Alafu ikamuondoa kwenye kuwa mshauri wa mfalme, ikampeleka nyumbani kwake, akajitundika akafa. Utaipata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nafikiri sura ile ya 16 na 17 pale utaona hizo vitu. Samueli, ndio Wafalme wa Kwanza. Utaona habari za Daudi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili hapo unaona. Sasa unapozungumza habari ya dhambi kuishinda, tunatakiwa tukae taratibu. Usishangilie, usiseme amina, lakini inapoingia jikague. Umeshinda eneo hili. Kumaliza maombi tunamaliza Jumapili, tunahitimisha siku 21.
Tunakuwa tumeingia mwaka wa fedha, wiki ya kwanza, ya pili na ya tatu ya mwaka wa fedha tumeingia. Tunatamani hizo fedha zinazotiririka wakati maachilio yanapoachiliwa kutoka hazina, zinapoachiliwa fedha kwenye mfumo, maana zile zilizokuwa halmashauri zote zilirudi hazina. Sasa wanaanza mtiririko mpya. Tunapoingia kwenye mtiririko mpya, mbingu zinajua na kuzimu inajua, falme wa giza unajua na ufalme wa roho unajua, lakini wewe umewekea blockage. Kuna dhambi imesimama mbele yako, hujawahi kuishinda. Labda ni tamaa, labda ni uongo, labda ni masengenyo, labda ni kuwanyoshea watu vidole, na hiyo imekushika. Lazima usimame kama shujaa, useme liwalo na liwe, lazima kisima kitoe maji. Kama unanielewa sema amen. Hatuwezi kwenda zaidi ya kiwango cha maarifa tulionayo. Utakutana na watu leo wana story kama sijui kitu gani, anakwambia wewe hivi mchungaji huwezi kuomba mpaka unani wewe. Kama Yesu angeomba kama ninavyoongea hapa, hakuna mshipa hata mmoja ungetoa damu. Yaani kama Yesu angetamani kumshinda shetani kwa maombi haya tunayoombaga hapa, unaomba huku unafuta, unahakikisha makeup haiishi. Ndo Yesu yuko, yani hapa ndo Yesu yuko Getsemani. Baba we unajua hiki kikombe tu kiniepuke, Baba we unajua, Baba we unajua. Dhambi zote za ulimwengu ziko pale. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Yaani yeye ndo ameshakuwa dhambi, anateketezwa, alafu anaenda anaomba, Baba we unajua hizi dhambi, unajua tunaweza. Haikuwa hivyo. Kulikuwa na kitu kilifanyika kisichokuwa cha kawaida. Kulikuwa na wakati ambao ulikuwa ni wakati lazima aishinde. Hii ni vita ambayo naomba nikwambie, dhambi hii ikikushika inakula kila kitu. Dhambi ndio mlango anaoingiliaga shetani. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja hapa. Inawezekana kuishi maisha matakatifu, na inawezekana sasa. Unajua pastor, kuna watu wamekuja kwenye maombi kwa sababu wanataka kushinda kwa kitu fulani tu kwenye maisha yao. Kuna watu wako hapo kwa sababu uchumi haukai sawa sawa. Kuna watu wako hapo kwa sababu familia hazijakaa sawa sawa. Na unakuta mwingine ana tabia moja inaitwa kumiuti. Wanawake msiniangalie sana saa hizi, angalianeni ninyi kwa ninyi, lakini ukiona mtu anakununia niangalie mimi, nimekupa hiyo phone. Kumiuti. Yaani ndoa inaharibika kwa sababu tu akifika nyumbani anajishangaa tu, alikuwa vizuri kabisa, amejaa roho vizuri kabisa, lakini ikitokea pap anashangaa tu, mume akiongea kitu kimoja ananuna mpaka wiki ijayo. Na anaamini yuko salama. Amen. Mute. Mwambie mwenzako kumute. Anagubu. Kuna mwanaume mwingine akisemeshwa tu, yani hiyo ndio dhambi yake, ndio mateso yake hayo. Yuko hapa kila siku anasemaga Bwana nisaidie. Sikiliza, kuna dhambi zingine unatakiwa uziambie hautanishinda katika jina la Yesu. Sisi tumeokoka, naomba nikwambie, kuku kwenye Ukristo kuna mambo ya ajabu sana. Kwa sababu watu wameokoka. Kuna mtu hapa anamchukia Mungu? Hamna. Kwa nini kuna maeneo, kuna viwango hauvuki? Jana nilisema hakuna watu matajiri kama walokole, lakini hakuna watu maskini kama walokole. Nakupa mfano mmoja. Unakutana na baba, wanafanya kazi wote ni walimu. Sawa sawa. Huyu baba yeye ni mwalimu na kuna baba mwingine na yeye ni mwalimu. Huyu aliyeokoka ni mwalimu na huyu ni mwalimu. Yule ambaye hajaokoka, yule mwalimu ambaye hajaokoka, wote wanapata mshahara labda 600,000 kwa mwezi. Hiyo ni sawa sawa na wastani wa 20,000 kwa siku. Unakuta yule ambaye hajaokoka akitoka kazini anaenda baa na anaimba furaha ni kulewa na marafiki. Sawa eh? Alafu huyo aliyeokoka akitoka kazini anakuja kuomba na matokeo yanakuwa tofauti. Huyo ambaye analewa na marafiki, ananunua wanawake, anaonga, Anafanya kila uchafu anaoweza, ana na kimada amempangia nyumba mahali. Unakuta na kuonyesha kwa nini lazima ukusudie kushinda, kwa sababu kabla sijaanza kuonyesha namna ya kushinda lazima nikuonyeshe kusudia kushinda. Unakuta huyu ambaye anakunywa pombe, anavuta sigara, ana bili za kila aina, ana na bili za wanawake wa huko pembeni, unakuta anajenga nyumba nzuri kuliko mlokole. Alafu huyu mlokole hela zake zote na fungu la 10 anatoaga, lakini wakati mwingine anashindwa kutoa kwa sababu anasema hela haitoshi. Na wako kazi hii mmoja na huyu mwingine. Huyu mwingine unakutana na magari, ana nini, maisha yanaenda. Maisha yanaenda kwa mshahara ule ule. Lakini huyu mlokole hatoboi hata kiatu mpaka kinapinda. Ukimwambia sadaka Jumapili alitoa shilingi ngapi? Buku. Alafu yule mlokole, yule mpagani yeye akitoka, kwa mfano pale inatoka tarehe 40, akifika hapo mwezi umekaa vizuri, unakuta anashinda baa, analala hapo na watoto wake wanasoma tena English medium, wako wanasoma St. Kayumba. Lazima uelewe, nilimalizia jana kwa kusema wokovu una pande mbili. Kuna kuokoka wewe ukapatanishwa na Mungu, lakini kuna kuokoka wewe ukapatanisha ardhi na vilivyomo na maisha yako. Au hujanielewa? Ungesema amina. Yaani kuna kuhakikisha mazingira yako yanaokoka. Maana Yesu hakusema kwamba ukishaokoka, alisema hivi, anasema na kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nimewapa. Sasa hapa Dodoma kuna uranium. Iko hapa uranium. Lakini kutana na walokole wa Dodoma. Achana na nyie mliokuja, tafuta walokole hasa wa Dodoma, angalia maisha yao. Wameokoka ndio. Wokovu uliingia hapa siku nyingi. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo vimekuwa blockage. Asiposhinda hilo eneo, hata kaa ashinde kwenye maisha ya kawaida. Kama unanielewa ninyoshe mkono alafu sema amina kwa Yesu. Namba moja, tunashindaje? Tunashindaje maisha ya dhambi? Jambo la kwanza, lazima ufanye kitu kinachoitwa kujitenga kimkakati. Kujitenga kimkakati inaitwa mechanical separation. Unajitenga kimakusudi, kimkakati. Huwa tunasema tunataka ushindi, lakini bado tunabaki kwenye mazingira yanayozalisha dhambi. Kujitenga kimkakati. Huwezi kushinda tamaa kimkakati. Huwezi kushinda tamaa katikati ya uchafu. Kama umeruhusu mazingira yaliyokuzunguka yakawa yana tabia zile zile ambazo zinakutesa na hautaki kutoka kwenye hayo mazingira, ujue huwezi kushinda. Huwa tunasema tunataka ushindi, lakini bado tunabaki kwenye mazingira yale yale yanayozalisha dhambi kwenye maisha yetu. Kuna mtu ambaye kila mkikutana naye kuna namna atakuingiza kwenye uchafu na wewe unabaki pale pale. Sikia, huwezi kusema unataka utakatifu huku marafiki zako wa karibu ni wale wale, watu wale wale, wenye maisha yale yale, lugha zile zile, stori zile zile. Hapana, watu wa Mungu, hapana. Kuna mahali ukisoma kitabu cha Nehemia, baada ya wana wa Israeli kupigwa sana, nafikiri sura ya 9, kuona maisha ni magumu, ilifika mahali wakairudia torati ya Musa. Ukisoma ile sura ina mambo ya ajabu sana. Nafikiri ni Nehemia sura ya 9, nafikiri kama sijakosea ni mstari wa 28 mpaka 38. Anasema wakafika mahali wakaangalia mambo walioyaacha. Wakasema jambo la kwanza tuliloliacha, tuliambiwa tusioe wanawake wa hawa watu, lakini tumeoa. Anasema wakioza hatutaenda, wakifanya sherehe siku ya Sabato hatutakuwepo, tutarudi kutoa sadaka, tutaitegemeza nyumba ya kuhani. Wakarudi wakajiambia ukweli. Waliposoma ile Torati wakajiambia ukweli, maisha yao yakaanza kushinda. A thriving life should be a separated life. Hello? Naongea na mtu, mbona kumekuwa kimya sana? Nipungie hata mkono basi. Maisha yanayoshinda ni maisha yaliyotengwa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta leo walokole na sisi tuna mambo yetu bwana. Mwaka fulani ulitokea uliwekwaga azimio la kwamba sisi wa TAG lazima tujitenge na vitu vya kitchen party, si vitu gani.
Kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinafundishwa. Tunafanya vitu vya ajabu siku hizi. Sasa unakutana na binti ameokoka, ndio sasa yuko kwenye kitu kinaitwa bridal shower. Wamepiga nani, wanaenda ufukweni na yeye na kijana wake, kabla ya harusi wamevaa vikaptula, sio viko wapi, alafu anatamani kesho awe na ndoa yenye baraka. Muulize, ulijifunza wapi hizo bridal shower? Unakuta binti aliyeokoka amevua nguo yote, amepiga picha, tumbo liko wazi, alafu anasema marafiki zangu wa kazini, wale mnaofanya kazi kwenye maeneo ya namna hiyo mnajua, marafiki wangu wa kazini walisema lazima tufanye baby shower. Siku ya baby shower ni kweli unapewa zawadi, lakini huyo mtoto analogwa kabla hajazaliwa. Unajiua wewe na mtoto wako kabla hajazaliwa. Maisha yanakuwa maisha magumu kwa sababu wewe hukujitenga kimkakati. Naomba niwaambieni kitu. Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto tuliangalia jana, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 anasema, pana shirika gani kati ya sanamu na hekalu la Mungu? Kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kumbe hujaweka bado. Anasema sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Naomba nikuulize, nyumba ya Mungu aliye hai ikiezuliwa paa ikawa uchi inakaje? Nyumba ya Mungu aliye hai ikiondolewa sakafu ikawa vumbi inakaje? Nyumba ya Mungu aliye hai ikiondolewa madirisha, upepo unapitia kushoto unatokea kulia, inakuwaje? Nyumba ya Mungu aliye hai inakaa mahali haijakaa sawa sawa, inakuwaje? Anasema kama alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Kuna namna unahitaji kujiwaza mwenyewe, ujiulize unaishije, kwa kuwa maisha ya mtu ambaye ni hekalu la Mungu lazima yawe matakatifu. Haiwezekani tukawa na maisha yanayoshinda ikiwa mtakatifu ametolewa ndani ya maisha yetu. Lazima tubadilike. Ondoka kwenye kila kitu kinachokufanya urudi kwenye ile dhambi. Wakati mwingine huenda ni hasira. Roho Mtakatifu ni jirani yako wa karibu sana, ni rafiki yako wa karibu sana. Ngoja niwaambieni kitu kinachofanya ushinde dhambi inayokutesa, kitakachokufanya ushinde dhambi inayokutesa ni kwa sababu hauko tayari, ni kwa sababu hauko tayari kukaa na watu wale wale. Wakati fulani, wakati tunaokoka tulikuwa tunapenda mpira na tulikuwa unaweza ukajikuta haujaenda ibada zote za katikati uendi, kwa sababu wakati wa kwenda ibada ndio wakati wa kwenda kucheza mpira. Sisi tulikuwa vijijini. Siku hizi unakuta mtu yeye mazingira yake lazima aende kibanda umiza akaangalie mpira mpaka saa 7 usiku yuko pale. Alafu akitoka hapo hana chochote. Ukimwambia amke asubuhi aombe hawezi, amke asome neno hawezi, kwa sababu shetani amemkamatia hapo. Kuangalia mpira sio dhambi, lakini kama mpira unakula muda wa ibada ya Mungu, kwa sababu maisha yetu kama ni hekalu la Mungu, sisi ni ibada. Na kama ni ibada, tunapoondoka kwenye maeneo ya ibada tukajipeleka kwenye maeneo ambayo yanatufanya ibada ya Mungu iliwe na kitu kingine chochote, maana yake hiyo ni dhambi, kwa sababu tunamdhulumu Mungu zilizo haki zake. Yaani hata kama hutaki iko hivyo. Haleluya. Jamani, Bwana tusaidie sana. Ngoja nikwambie kitu. Unakwenda kwenye mazingira ambayo yamejaa vitu vya ajabu. Watu wanaongea maneno magumu mpaka unafika mahali unatoka pale wewe mwenyewe unasikia kabisa umedajisika, lakini unasema na kesho nitarudi tena. Ngoja niwaambieni kitu. Kuna watu wanasemaga hivi, nitawabadilishaje nisipokaa nao? Mwangalie jirani yako alafu usimwambie neno. Mwambie nitawabadilishaje nisipokaa nao sasa? Hata tukitaka watu waokoke, si lazima twende tukawashuhudie. Muulize, ulienda kushuhudia au ulienda kukaa nao? Umeongea leo tulikuwa tunakuja na mama mchungaji, basi mtu mmoja anasema alikaa na makahaba, alikaa na wao. Mara ngapi alifanana nao? Kukaa nao sio tatizo. Alienda kufanya nini kwao? Na alikaa nao lini? Yesu alipita kuwa na huo muda wa hivyo. Tusiseme Yesu hakukaa nao kwa sababu wasingeamini. Waliamini kwa sababu walimsikiliza, lakini hakukaa nao kwenye hayo mazingira tunayofikiri sisi. Ni lazima ukusudie kujitenga kimkakati. Nimesema kumbuka neno kimkakati.
Kama ninakwenda kwenye hayo mazingira na kama siwezi kuwa ndoano ya Bwana ya kuwavua kwa Yesu, siendi. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu. Utakapojisogeza kwa Yesu, turudi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, angalia Yesu anachosema. Anasema mstari ule wa 13, ninyi ni chumvi ya dunia. Sawa sawa jamani. Na chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Unapokwenda kwa hao watu, hakikisha unabaki kuwa chumvi. Mstari wa 10 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Unapokwenda kwa hao watu hakikisha unaangaza. Usikae na watu wale wale kwa sababu tu unatamani kutunza urafiki, alafu maisha yako yanakuwa diluted. Injili hivi zinafundishwaga wakati wa maombi tu. Kama kuna mtu unachati naye kwenye simu na kila mara hakusogezi hatua yoyote, huwa anasema neno hili, kama nikikaa na wewe huna unachonipunguzia wala huna unachoniongezea, wewe huwezi kuwa rafiki yangu. Yaani ni lazima unipunguzie ujinga na uniongezee akili. Haunipunguzie ujinga, hauniongezei akili, tuachane. Hizi ni injili za watu wazima. Watasema amina wanaoelewa katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Pandisha viwango. Dhambi ikikuona itoroke yenyewe. Ngoja nikwambie, taa ikiwaka popote, dhambi uovu utaondoka wenyewe. Kwa nini bado wanaweza kukaa na wewe na wako comfortable? Hilo ni swala la kujiuliza. They are very comfortable. Very, very comfortable. Namba 2, namna ya kujitenga kimkakati. Namna ya kushinda maisha ya dhambi. Namba 2, namna ya kushinda maisha ya dhambi. Kubali kuutesa mwili kwa sheria ya Roho. Kubali kuutesa mwili kwa sheria ya Roho. Warumi 6:11 hadi 14. 6:11 hadi 14. Anasemaje maneno yale? Anasema maneno mazuri, anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa sababu, kwa nini? Kwa dhambi. Kuwa mfu kwa dhambi, na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu tena, ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Paulo anaongea kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 na wa 27. Anasema mimi nautesa mwili. Paulo anasema nautesa mwili wangu. Lakini haishii hapo. Lazima ukumbuke kwamba tuking'ang'ana kuutesa mwili sisi wenyewe tutatengeneza sheria nyingine isiyookoa. Kwa hiyo akisema nautesa mwili, anasema siutesi tu mwili, lakini napiga mbio. Tuko hapa leo ni siku ya 16. Tumebakiza siku 5. Hizi siku 5, je, kama hizi 16 hazijanibadilisha, kama jana nilipotoka hapa nilirudi pale pale, je, kuna namna yoyote ambayo kesho nitakuwa mtu bora zaidi? Ni lazima ufunge mkanda, useme ninaukaza mkanda wangu. Anasema hivi mstari wa 26, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Kuna vitu vya msingi nataka nikuonyeshe hapa. Jambo la kwanza, kusudia kuingia kwenye race. Yule mpiga kinanda angekuwa hapa. Mpiga kinanda yule alienda wapi? Naomba urudi hapa kama upo hapa katika jina la Yesu. Kuna kitu fulani mimi huwa nasikia kitu fulani. Mpiga kinanda yuko wapi? Njoo sasa. Umeenda mbali namna ile ushindwe, kesho ukae hapo hapo ukimaliza kuimba. Pigieni makofi. Haleluya.
Yaani unaenda mbali namna ile. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kwanza unaposema sasa na utesa mwili. Kuutesa mwili hapa sio kujifunga kama zile sheria za kale. Unarudi kwenye eneo moja linaloitwa kupiga mbio. Tukukute uko kwenye mstari wa kasi. Haleluya. Mtu ambaye yuko kwenye mbio anapokimbia kuelekea kwenye finishing line huwa haondoki kuangalia kitu kingine chochote. Kuna jambo, jambo la kwanza nimesema unajitenga kimkakati. Jambo la pili, unaingia kwenye eneo ambalo unaunidhamisha mwili. Tuko hapa tumefunga siku hizi 21. Sio kwa sababu sisi hatupendi chakula, lakini huu mwili usiponidhamishwa utatupeleka mahali fulani, na hapo sio mahali pazuri. Anasema tusivitoe viungo vyetu, hivi viungo vyetu tusivitoe tena kwa dhambi. Tuhakikishe tamaa zetu zinawekwa chini ya miguu yetu. Tuhakikishe vitu ambavyo vinatutesa. Kwenye kitabu cha Waebrania 12:1, mstari wa kwanza hadi wa tatu, anasema na tupige mbio kwa saburi. Kama kuna saburi maana yake kuna uvumilivu, na kama kuna uvumilivu maana yake kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Kuna namna ambavyo mwili hauko comfortable, kuna namna ambavyo maisha sio yale tulikuwa tunaishi, kuna namna ambavyo watu watakapokuwa wanatuona watatuona tunaishi tofauti na wao, kuna namna ambavyo wale waliokuwa wanatushangaa watatushangaa zaidi. Maana kama tulikuwa na vitambi vinapungua kwa sababu tumejiweka kwenye nidhamu. Sikiliza nikwambie kitu, kama una siku 21 ongeza zingine mpaka dhambi iseme kwa huyu nakimbia mwenyewe. Kama una siku 40 ongeza zingine mpaka dhambi iseme simtaki tena. Tunasema koleza mwendo katika jina la Yesu. Watu wa NLCC, ninasema hivi, kaza mwendo, inuka kama shujaa. Walikuona mwaka jana, wakikuona mwaka huu wakuone wewe ni taa inayong'aa zaidi. Wajiulize nini kimeongezeka? Mafuta yameongezeka katika jina la Yesu. Paulo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivi, anasema tuweke kando kila mzigo mzito. Kama ninataka kuyaendea matukufu, lazima kila mzigo mzito na utoa, najitenga kimkakati. It is purposely separated. Purposeful separation. Unajitenga kwa makusudi. Ngoja nikwambie, hao marafiki hawatakuacha. Hawakuachi leo, hawakuachi kesho, mpaka uamue kuwaacha wewe. Ukiamua kuwaacha utashangaa, kwa sababu unataka kuwaacha, kitakachotokea kwamba automatically utainua kiwango kutoka mahali ulipo utaenda mahali pengine. Makita na manama riekete panama. Nasikia mbingu zimeachilia neema. Weka mkono wako juu, sema ninaondoka katika jina la Yesu. Piga kelele kama unaye mwenye hasira, sema ninaondoka kwenye kila kilichonifunga kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Akishasema na anasema tuweke kando na dhambi tuziwe kwa upesi. Anasema maneno ya pili, anasema na tupige mbio. Na tupige mbio kwa saburi. Ukimkuta mtu yuko kwenye marathon, hata kama mwendo ni mdogo, atakuangalia alafu ataendelea. Yuko pale anacheza mziki wake wa peke yake, nidhamu ya mwili wake, yuko pale anatembea. Hali ni mbaya, anaenda. Kuna mlima anaenda, kuna bonde anaenda, hawamwelewi anaenda, yuko uchi anaenda. Kwa nini anaenda? Anapiga mbio, ana mahali anaenda. Anasema hakuna ingiaye kwenye machezo, hakuna apigaye mbio, alafu anaangalia kushoto. Nasema ditua zifunga. Kuna namna ambavyo hujielewi, fuziba hiyo milango. Piga mbio kwa saburi, uambie mwili utaenda. Uwe unataka utaenda, uwe unataka utaki unaenda. Kwa nini? Kwa sababu ninataka kushinda. Unataka kushinda. Anasema na utesa mwili wangu. Kuna vitu vya msingi hapa, mambo ya kufanya ili kubali umekuamba umekufa kwa dhambi. Kubali kwamba wewe ni mfu kwa habari ya dhambi, na ujiambie, na ujiambie, na ujiambie. Waliimba wale watu wa zamani, na weka pads, piga pads, pads.
Ili kwamba niingie popote. Bwana asifiwe sana. Walimba wale watu, natembea nuruni mwake Bwana, natembea nuruni, pandisha kidogo, mwake Bwana, natembea nuruni mwake, natembea nuruni mwake Bwana, natembea nuruni mwake, natembea, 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 natembea nuruni mwake. Vile unavyoanza kujiita au kuitwa huanza kuumbika ndani yako. Sikiliza, nimesema kubali kwamba umekufa. Kwa hiyo wakikuita maiti, sema ndio. Mimi nilisoma hiki chuo hapa mwaka 2005 mpaka 2008. Tukiwa pale Bwaloni, akaja kijana mmoja, nilikuwa mwaka wa mwisho, akaniuliza, hivi pasta wewe? Yeye alikuwa amekaa miaka 3, mimi na miaka 4. Niko mwaka wa mwisho namaliza. Akaniuliza, hivi pasta wewe, hivi kweli wewe uko vizuri? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia una mwaka wa 4 hapa, hatujawahi kusikia mwanangu hata umekutwa kwenye kona na demu. Yaani kumbe hiyo ni sifa. Yaani kwamba wewe uko hapa lakini hakuna siku tumekukuta kwenye mazingira hatarishi na mdada fulani. Vipi baba? Hiyo siku ikapita. Siku nyingine nikawa nimekaa pale pale, kulikuwa kuna wadada tunasoma darasa moja. Wakawa wamekuja wawili, tukawa tunaongea. Mchungaji mmoja akasema maneno haya, na naomba mnihurumie niseme. Akasema, we huyu, anawauliza wale wadada, hivi nyie huyu mnakaa naye wa nini? Mmekaa naye miaka yote darasani, hajawahi kuambia chochote wala hajawahi kuambia ana mchumba. Huyu ni hanithi. Huyu hakuna riziki. Kihalali hapo nitakuwa nikasirika nikunje ngumi, si ndio? Hapana, sio kukunja ngumi. Wameniita na kweli mimi kwenye uzinzi mimi ni hanithi kwa jina la Yesu. Kwa nini? Mimi nimeasiwa. Mimi nina mmoja tu. Niliwaambia jana nina watoto 6. Wakati huo nilikuwa sijaoa. Lakini leo nina watoto 6, mwanangu wazuri na wote wanafanana na mimi. Vyuma. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, kwenye eneo la dhambi, mimi nimehasiwa. Yakatamanama. Hata kama uelewi, mimi sio yule wa kutembea na kila mwanamke. Kuliko niwe kwenye maisha ya dhambi, bora nife niende mbinguni. Aya, aya, aya. Hizo biashara za kuishi maisha yenye ushirika na shetani zilimalizika msalabani. Nimedaka, ninatembea na msalaba wangu. Haleluya. Luka 9:23 inasemaje? Anasema mtu akitaka kunifuata, sharti la kwanza ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku na anifuate. Ninatembea hapo, sihitaji mtu yeyote anifurahie, nataka mbingu zinifurahie. Wewe unataka nani akufurahie? Sauti chini kidogo. Sikiza nikwambie kitu. Vile watu wanapoanza kukuita, vinaanza kuumbika kwenye maisha yako. Siku hizi naongea na naongea kanisani, nimewaambia, nimeapa, nimejiapiza. Nikaenda section wakati nilikuwa mwangalizi, nikawaambia nimeapa na nimejiapiza. Nikaenda jimboni tena, siku hiyo askofu amenipa nafasi ya kuhubiri wachungaji wote wa jimbo. Nikawaambia nimeapa na nimejiapiza, nitakuwa mchungaji mtakatifu. Wewe unasemaje? Ikafika wakiitwa vijana wa jimbo, utasikia watoto wa Mtakatifu PALLANGYO. Acha waniite hivyo. Kwani wewe unaonaje? Mbona kuna watu wanaitwa watoto wa shetani kabisa, wana majina magumu. Mimi nikiitwa mtakatifu kuna dhambi gani? Kwani wakina Mtakatifu Yohana wao walifanya nini? Si walimpokea Yesu wakaamua kuishi kwa nidhamu, wakaenda kisiwa cha Patmo kwa nidhamu, wakaenda kwenye pipa la mafuta kwa nidhamu. Wakina Petro wamesulubiwa, wanaitwa watakatifu kwa sababu walikubali kuishi kwa nidhamu. Wanapigwa mijeledi kwa nidhamu, wanasulubiwa kwa nidhamu. Wameusulubisha mwili pamoja na matendo yake. Weka mkono wako juu, sema mwili wangu sikia sauti hii.
Mnaongea kizembe sana, natamani nishuke huko chini niwasikie. Sema, mwili wangu sikia sauti hii, hautanipeleka jehanamu wala hautanifanya niishi maisha ya shida. Kataa kutumikishwa na mwili, kataa, kataa. Nasema kataa kwa jina la Yesu, kataa. Ukijiita, watu wanasema unajua duniani hakuna mtakatifu hata, alafu wanatumiaga maandiko vibaya. Hata Yesu alisema hakuna mwema ila Mungu. Kama Yesu alisema, we ni nani? Labda jirani yako amewahi kuambia hivyo, usimwangalie sana. Biblia inasema na damu yake Kristo yatusafisha na udhalimu nusu. Mbona wachungaji tu wanaongea? Na damu ya Kristo yatusafisha na udhalimu nusu. Kanisa linaitwa watakatifu, ni watu watakatifu. Hebu jipige kifua, sema mimi ni mtakatifu. Jitenge na dhambi kimkakati, lakini ili hiyo dhambi ikukimbie, utese huo mwili. Kubali kwamba umekufa. Utakatifu sio bidhaa ya watu fulani. Utakatifu ni bidhaa ya wote wanaomwamini Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro anasema kama watoto wa kutii. Watoto wa kufanyaje? Watoto wa kufanyaje? Hapo kwenye kutii ndo kuna shida, lakini najua utafanyia kazi. Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga. Tamaa ikiendelea kukushika ukiwa umeokoka ni kwa sababu umeuruhusu ujinga. Namsikia Roho Mtakatifu ananiambia kitu kizito sana hapa. Naomba nikuonyeshe namna ujinga unavyotokea. Nipeleke kwenye kitabu cha Waefeso. Nimehamishwa kwenye notes kidogo, nasikia Roho Mtakatifu ananihamisha, ananipeleka hapa. Waefeso sura ya 4. Nikuonyeshe kitu hapa. Ujinga unakujaje kwa mtu aliyeokoka? Ujinga unakujaje? Mstari wa 17 twende mpaka wa 18. Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Nafafanua lile neno ujinga. Nitarudi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Anasema mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza. Nini kiliwatia giza? Anasema nao kwa sababu ya kutiwa giza wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Turuke kidogo. Anasema mstari unaofuata, kipengele kinasema sio tu kwa sababu, rudi hapo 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 hapo, tuko hapo hapo. Anasema kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Nini kimeleta ujinga ulio ndani yao? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa tunapofundishana mahali hapa, ujinga utaondoka kama vitu viwili vitatokea. Kitu cha kwanza kitakachotokea ni lazima mioyo yetu iwe mioyo mwanana na mororo, iliyo mioyo ya nyama iliyo tayari kupokea hilo neno. Hilo neno, ugumu wa moyo ukiondoka, kitu cha pili kitakachoondoka ni ujinga. Ujinga ukishaondoka, nini kitatokea? Utashangaa akili zinatiwa nuru. Nataka kabla sija kuondoka hapa nikusogeze kidogo ili kwamba tujifunze kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Sema amen kama unaniruhusu niendelee kidogo hapa. Tunapozungumza habari ya ujinga, tamaa za hawa watu zimetiwa giza, na sisi tunatiwa giza pale tunaenenda kama wao. Tunapoamua kuenenda kama wao, tunakuwa wajinga. Tamaa huwa inamkamata mtu mjinga.
Kwa sababu chochote unachokipata kwa tamaa huwa kinaondolewa au kinaliwa na tamaa. Sikiliza vizuri, ukipata pesa kwa tamaa, tamaa itahakikisha hiyo pesa imeliwa, ndipo ubaki kama ulivyokuwa. Tamaa haijawahi kumpa mtu chochote akabaki nacho. Wako watu ambao kila walichopata kwa tamaa kiliondoka kwa tamaa. Sasa unagundua kwamba wakati mtu anapokuwa mgumu wa moyo kugeuka na kubadilika kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo, kinachotokea ni nini? Anakuwa mjinga ambaye yuko kanisani, na kwa sababu ya ule ujinga anatiwa giza. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza unaona Paulo anasema, Yesu anasema kupitia Paulo pale mstari wa 3 anasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa mstari wa 17 anasema tangu nilipojua siachi kuomba. Kwa nini siachi kuomba? Na siachi kuomba kwa sababu nataka macho yenu yatiwe nuru ili mjue tumaini la mwito wenu. Haiwezekani mimi nikaokoka ili nije tu nikae kanisani. Haiwezekani nikaokoka ili mje mnizike. Haiwezekani nikaokoka eti mnifungie ndoa. Wapendwa, hapana. Nitabaki kule mtaani nipige hela za wizi na zozote. Nikiokoka nataka Bwana anionyeshe tumaini la kuokoka kwangu ni nini. Watu ni wachawi, wana uwezo wa kuyeyuka, ila walokole wanaweza wakapigwa vyovyote wakiwa hata hawajui kinachoendelea. Sisi tunanyanyasika tukiwa huku kwa Yesu, alafu tunajitia sisi ndio wenye akili. Tunasema mwanangu, mimi ni maskini jeuri. Usimwangalie mtu maskini jeuri. Maskini jeuri kwa sababu haujui hazina zilizo kwa baba yako. Ukisoma ule hiyo Efeso 1, ukisoma mpaka mstari ule 17 kwenda mpaka ule 21, unaanza kujiuliza, hivi mimi ni sehemu ya hilo kanisa ambalo Yesu ni kichwa chake au nimepitia? Tunapokuja kufunga na kuomba, tunataka Bwana atuonyeshe kule ambako tunatakiwa kuwa. Nataka nizungumze mambo makubwa yafuatayo. Unapoingia kwenye level ya maombi hasa ya siku 21, lazima ukumbuke mambo gani yalitokea. Jambo la kwanza lilitokea wakati malaika wa Bwana amevunja ile anga ya juu. Nini kilitokea? Malaika wa Bwana alikuja akamwambia Danieli, nimetokea sasa nikupe akili upate kufahamu. Kwa sababu shetani huwa hashindani na wewe tu roho, angalii roho, ashughuliki na roho yako. Anashughulika kiroho, lakini anashughulika na akili yako. Akili zao zimetiwa giza. Sasa twende pale kwenye waraka wa kwanza wa Petro, twende mstari wa 15, angalia anachosema. Anasemaje? Anasema asante, anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo watakatifu, ninyi nanyi iweni nini? Watakatifu. Alafu katika mwenendo wenu wote. Utakatifu ni jambo ambalo ni lazima uazimie, ukusudie. Naomba nikuambie, usiposema kwamba nitaishi maisha matakatifu, hakuna atakayesema na hautakaa uyaishi. Nisaidie kuongea na mtu kwa upendo, mwambie utakatifu ni maamuzi na uchafu ni maamuzi. Utakatifu ni nini na uchafu ni nini? Maamuzi. Ukishampata Yesu unaweza kuishi maisha matakatifu kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine bila kuchafuka. Naomba nikwambie, hizi gadgets zinatutawala kwa sababu hatujafanya maamuzi. Hivi vitu vinakutesa kwa sababu hujafanya maamuzi. Ukiamua kufanya maamuzi, hakuna chochote kinachomshinda mwanadamu. Naomba nikwambieni, waliotengeneza roketi ni watu kama wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie aliyetengeneza roketi ni mtu kama wewe. Ana kichwa kimoja tu kama cha kwako na masikio mawili kama ya kwako. Ongea na mtu, mbona muongei? Sioni kama mnaongea. Mwambie aliyetengeneza roketi ni kama wewe. Alichofanya cha kwanza ni maamuzi.
The first and the foremost in maamuzi. Anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Hivi unajua kwa nini Petro anasema hivyo? Anaenda mstari wa 16 anasema, kwa maana kama ilivyoandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Somo gumu, eh? Bwana tusaidie. Nasema Bwana tusaidie. Utakatifu sio wa watu fulani, utakatifu ni wetu sote. Tunapaswa kukubali kwamba tunamilikiwa na Kristo kikamilifu. Yaani kubali kwamba wewe sio mali yako mwenyewe. Paulo anasema ninyi si mali yenu wenyewe. Hakuna chochote ambacho ni mali yako mwenyewe. Ngoja niwaambieni kitu. Kubarikiwa sisi sio lazima tuombe. Kuomba ni kwa sababu ya vita tulionayo. Lakini baraka tayari tunayo. Nilipokuwa nafuatilia maandiko nilikutana na kitu cha ajabu sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu alimbarikia. Alafu akamwambia zaa, ongezeka, jaza, tiisha, tawala. Sawa sawa, eh? Alafu umewahi kufuatilia wakati Yesu, neno la mwisho Yesu analosema kabla hajapaa? Kitabu cha Injili ya Luka sura 24 mstari wa 50. Biblia inasema akainua mikono yake akawabarikia, na katika kuwabarikia akaondoka. Tunang'ang'ana na baraka. Yaani hapa ningekuwa ninahubiri kuhusu baraka hapa, watu wangekuwa wamesimama. Lakini kitu hatujui ni kwamba Paulo anakuja ndo anakuja kuculminate, anapozungumza kwenye kitabu cha Waefeso anafafanua baraka ile ya agano la kale kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati mwanadamu amemaliza kuumbwa paa, akasema, akambarikia, akamwambia zaa, ongezeka, jaza, tawala, tiisha, miliki. Sawa. Alafu Yesu akagundua, Mungu akagundua hawa jamaa hawajatiisha ila wametiishwa, hawajatawala ila wametawaliwa. Ndio maana kwenye Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34 anasema yeye atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa hakai nyumbani. Ngoja nije huko mliko, sijaelewa kama mnanielewa. Yaani unapokuwa wewe umeokoka, unarudi kwenye msingi wa kile alichosema Baba kule mwanzo. Lengo la Yesu kuja, hakuja kufanya pikniki duniani. Dada, Yesu hakuja kufanya pikniki. Ndio maana kabla hajafika anasema hivi, baba mchungaji, Yesu anasema hivi, anasema kwa kinywa cha Isaya, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Alafu ana sifa zifuatazo. Jambo la kwanza, ana uweza wa kifalme. Kwa nini uwezo wa kifalme? Kwa sababu hawa watu wamekamatwa na ufalme, wanatakiwa warudi kwenye ufalme. Wametekwa na ufalme wa nguvu za giza, wanatakiwa warudi kwenye ufalme wa mwana wa pendo. Sasa lazima awe na uweza wa kifalme. Nataka nigonge kitu fulani hapa. Hii uwezo wa kifalme hauishii hapa. Kuna kitu kingine kinatakiwa kitokee. Huyu mfalme ili awarudishe watoto kwenye level za kifalme lazima afe. Kwa nini afe? Kwa sababu mfalme akiwa hai watoto wanabaki kuwa wana wa mfalme, lakini mfalme akifa mtoto anaingia kwenye level za kifalme. Anaingia kwenye level za kifalme. Ndio maana waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 nafikiri mstari wa 9 anasema tu sisi ni ukuhani wa kifalme. We are the royal priesthood. Wewe sio wa kawaida. Kuna mahali unatakiwa uende. Hapo unapotakiwa kwenda unakwenda kwa utakatifu, maana kwake hakiingii chochote kilicho kichafu. Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5, sura ya 6 mstari wa 17 anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, nami nitawakaribisha. Msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Hatuwezi kwenda tunakotakiwa kwenda kama bado dhambi inaishi kwenye maisha yetu. Kataa katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema nakataa.
Kwenye ufalme, mfalme akafa. Turudi kwenye ile level ya kutiisha, kuzalisha, kutawala, kumiliki. Wewe unaishi wapi? Maisha yako yakoje? Vita yako ya kiroho ikoje? Ushindi wako ukoje? Kuna kale kadhambi kako pale ambako shetani, zamani mama mchungaji anakashika, ukipiga tu magoti anashika hivi. Mzee Bonke mwaka 96 nilienda kwenye mkutano wake, akahubiri habari za Zakayo. Ule mkutano sitakaa, ule mkutano ndio uliobadilisha maisha yangu kabisa. Akasema kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi. Mzee, sijui kama ulikuwepo Arusha ule mwaka. Naongea na mzee hapa, mzee Makule. Sasa mzee akasema kukawa kuna mlinzi aliyemshika jamaa mmoja, walikuwa kwenye kiwanda cha kuku, viwanda hivi vya kuku wa kisasa. Sasa wakati yule mlinzi anatoka, kumbe akawa ameiba kakuku kamoja, alafu akawa anatembea nako. Kwa hiyo mlinzi akaamua, huyu sasa jamaa atanikoma. Ehe. Kila jioni jamaa wakati anatoka ndio mlinzi naye anaingia. Mlinzi anaingia wakati jamaa anatoka kazini. Yeye alikuwa na shift ya usiku. Anamwambia sasa tukubaliane, kwa kuwa umeiba kuku, we utakuwa unalinda masaa 6 na mimi masaa 6. Kwa mimi nitakaa na mke wangu mpaka saa 6 usiku. Au saa 6 usiku nitakuwa narudi ili kwamba nije nikupokelee na wewe uende kwa mke wako. Sawa rafiki yangu? Ndio. Hiyo ndio deal. Deal, deal. Sawa. Jamaa akasema, kwa hiyo siku moja ikafika sasa, anamwambia bwana, leo mimi sikai kwenye nani yako. Akamwambia kumbuka kuku. Kila jamaa akitaka kufurukuta anasema ukishikwa nikikusema umefukuzwa kazi. Kwa hiyo kila siku mwezi mzima akifika saa zile anasema umekuja, basi bwana mimi nakuachia mkuki hapa, endelea kulinda, mimi naenda kwa mke wangu. Alafu jamaa akifurukuta anasema kumbuka kuku. Anatembea siku nyingine, mwezi ukaisha, wa pili ukaisha, kila siku shetani amekushikilia nini? Kuku. Ule uongo ulisema jana amening'iniza pale, kale ka uongo kananuka kweli, lakini huwezi kukaacha rafiki yangu, kamekaa pale. Unakemea mapepo yanatoka, ila unarudi pale kuku. Unaka wewe kuku. Kwa hiyo we are going in the circles. Anasema wakayatazama kwa mbali wasiyapate, wakazishangilia zile ahadi, zilikuwa nzuri ila hawakuziona. Bwana akubariki. Amen. Baraka zilishatolewa, wewe ni mbarikiwa, jipige kifua kabisa, lakini kuku, kuku mwanangu, kuku. Kuna kuku yuko pale, umeshikiliwa, yuko pale. Kuna kale pale. Wengine wala hauna shida, lakini una chuki. Una namna ambavyo kuna watu yani ukiwaona, sisi hatuivi chungu kimoja. Mwambie jirani yako, wale wa chungu kimoja tumbo. Chungu kimoja sisi hatuivi. Yani yule mimi hatuwezi. Umeokoka? Hatuwezi kukaa chungu kimoja. I tell you, you are my, yani, I can love you but you are not my friend. You are not, usitafute. Unaongeza na kisukuma kidogo. You are not man. Wasukuma sema, hey mama, mbona tutakoma sasa, twashokaga. Tutafanyaje? Hamna cha tutafanyaje? Ikatae hiyo dhambi, kanyaga chini, sema sikutaki. Katika jina la Yesu. Maisha haya yana kila tunachotaka. Yaani nakwambia, the Lord has given us everything. Kila ametukirimia ahadi nyingi mno, kubwa mno za thamani. Alitubarikia alipotuumba, akatubarikia baada ya kutukomboa. Nini kimetushikilia? Walokole. Tikise mlokole.
Wiki hii tunatamani tupate milioni 100. Hapa tayari kuna watu zaidi ya milioni 100. Wiki hii nataka ahadi za milioni 100. Tunataka tufanye project kubwa ya maana ya Mungu. Tufungue makanisa kama 50 yenye thamani ya bei ndogo ndogo hata milioni mbili mbili. Unaanza kukuna mgongo. Milioni 1 kwa kipindi gani? Miezi mitatu. Jamani mchungaji, miezi mitatu milioni yote. Watumia wapo ndiyo na zaidi. Milioni 100 ni nyingi. Kwa nini? Kwa sababu watu milioni 1 sio watu wenye akili zilizobarikiwa. Kwa sababu kuku kila unapopiga magoti rakatapakatapa likandara, wewe ukipiga anakuja kananuka kwa kitu kana harufu mbaya. Tunakutafuta rafiki yangu, vipi? Unakuja unapiga mziki, haleluya, tunasema Bwana asa, oh haleluya, tunacheza mwanangu, tunaimba, tunaruka, mambo yako sawa, haleluya, tunasema Bwana asa, umetubariki, tunasema Bwana asa, umetuponya magonjwa, hapa kiuno kinasema kuku. Kiko pale. Nilikutana na kesi moja ya ajabu sana huko Arusha. Mama mchungaji amepiga gospel ya maana na kuonyesha. Yaani gospel amepiga, mchungaji amepiga mpaka kanisa lote. Mama mchungaji alipoona ibada inakaribia kutoka, akakimbia nyumbani. Akabeba godoro, akaweka mgongoni. Akaja akakaa kwa wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa, mimi nimekuja hapa, akakaa kule ofisini. Mimi nimekuja hapa, sitaki kurudi nyumbani. Kwa nini? Namtaka huyu mchungaji wa huko nyumba kanisani. Huyu mchungaji wa kanisani ndo naye mtaka. Huyu ni mzuri sana, yule wa nyumbani mimi simtaki. Yaani anasema huyu mchungaji wa kanisani anaweza kuwa mume mzuri sana kwa upako huu. Kwa upako huu, mama mchungaji, Mungu akubariki. Kwa upako huu mimi namtaka huyu. Huyu kanisani ndio nataka. Maisha yana rangi za tofauti tofauti. Kuku. Yuko pale kuku. Amening'iniza pale mwanangu. Jamaa amekamatwa. Unamuuliza mchungaji, kwani kuna shida gani? Sijui bwana, kuna namna tu nikifika nyumbani yani reaction zangu, yani reaction zangu. Uko ni muulizo, kwani mimi nimezini basi brother, unafikiri hata nimezini? Haya ni tu kuna namna reaction. Mama mchungaji anasema huyu wa kanisani ndio naye mtaka, sirudi nyumbani. Mimi nikafikiri ni Monduli. Siku nyingine nikapewa kufundisha kwenye grupu fulani la wanawake la kwenye mtandao. Nimepiga. Mama mmoja akanifuata akaniambia, mimi ni mke wa mzee wa kanisa. Sisi mimi na mume wangu, ndoa yoyote ya heshima inafungwa. Kijana ambaye mchungaji anapenda kumheshimu anatuambia mimi na mume wangu ndo tu simamie. Lakini mchungaji, unajua kitanda kilishakuwa. Mchungaji, mume wangu hawezi, ananiachia gari mimi niende na watoto kanisani. Unaweza kufikiri ni upendo, lakini ni kwamba hataki kukaa karibu na mimi. Tukifika kanisani, hamna tatizo, safi. Anasema mpaka natamani yule mume naye muonaga akitoa matangazo, akitoa maelekezo, akifundisha watu, natamani huyo ndio awe mume wangu. Anasema nimesahau. Anaambia naongea na wewe kama kaka yangu, naomba usiwe mchungaji wangu ili niwe wazi. Kanisa analotoka mchungaji anayetoka na mheshimu, lakini jamaa ameshindwa, hawezi. Jamaa amening'iniza. Shetani amening'iniza pale hivi, amekuning'iniza na mvi zako haelewi. Shetani haheshimu mvi. Shetani anaheshimu kujitenga kimkakati na kukusudia kuutesa huo mwili. Naomba nikwambie, kila mtu anaweza kuwa mtakatifu, lakini kila mtu anaweza kuwa mwenye dhambi. Yeyote, mtu yeyote akiamua, anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, Atakuwa chombo cha kupata heshima. Ninakuombea jioni ya leo, Bwana akufanye kuwa chombo cha kupata heshima katika jina la Yesu. Shetani ameshikilia hapa. Nenda nikaongea naye, nikamuuliza, nipe historia kidogo, ilikuwaje? Hili pepo liliingiaje? Kaanza story. Unajua sisi tulikuwa wachumba tukiwa kanisani. Basi. Ehe. Nipe story inayofuata hapo mbele. Kwa kweli hatukuwa watakatifu, tulikuwa tunaweza kwenda beach. Sasa basta baba, mimi nikawa nimeshawishika. Wasichana kaeni chini, msiniangalie sana. Ana napiga ikulu za watu. Kaka mwenyewe hata sio romantic. Mimi nimewahi kumzimia mke wangu akiwa mchumba wangu simu mwaka mzima. Aya, nasema nikitamani angekuwa hapa. Mwaka mzima sipokei simu, siandiki message, sifanyi chochote. Kama ametoka kwa Mungu aniache, kama hajatoka kwa Mungu aniache. Maana simu sio kwamba inayotunza mahusiano. Zile chatting, kata wewe, kata wewe, kata basi wewe, kata wewe, mpaka mnaanza kuongea vitu ambavyo bado wakati wake. Siku hizo sasa, jamani, nitumie basi na picha. I wish ningeona kifua chako hivi kikoje. Una love garden. Nilikutana na mkaka kabisa ameandikiwa message na hivi, kaka una love garden, una love garden. Natamani kukiona kifua. Naomba nikuulize, kama ulishamwambia ndio, kama hana love garden, si unamtafuta mwenye love garden? Wewe unapenda love garden, unampenda mtu? Kwa taarifa yako, mwanaume sio nywele za kifuani, hata wanawake wanazo. Hizo ni jeans tu. Na kuna watu ambao zinawatesa. Mwambie mwenzako jitenge kimkakati. Hivi tunaweza tukaomba? Si unajua kitu cha kuombea mpaka hapo? Mwambie Mungu waondoe watu. Ondoa, fukuza kila takataka inayokuleta. Nataka kurudi pale lakini nasikia nikae hapa tuombe kwanza. Mwambie Bwana, mwambie Bwana nataka kutoka hapa. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna mtu anayekupenda kuliko mtu anayekuambia ukweli. Mimi mke wangu alikuwa mtulivu mwaka mzima, wewe hujapokelewa simu wewe. Mwaka unaweza wewe. Message unaandika hazijibiwi, unaweza wewe. Na najifanya kama vile sitaki tena, yani niko pale. Anashangaa mwaka unakatika, anasema anasikia simu inapigwa. Saa 7 usiku Bwana amenithibitishia. Piga simu, halo? Uko wapi? Niko mahali fulani, nakuja kesho, alafu nakata simu. Anataka kuuliza tu sasa unakuja kufanya nini? Nimeshakata simu, hanipi sipo tena. Anapiga sipokei. Sipokei tena. Anaandika message sijibu. Namwambia nakuja kesho basi. Kwa nini sitaki mahusiano ambayo yanaleta matatizo? Watu wa Mungu sikiliza, ni rahisi sana kuona ni raha kuchati, lakini kuna maisha unatakiwa kuyaishi ambayo hayo maisha ndio yatakuwa baraka kwako, kwa watoto wako na watoto wako baada yako. Simama pale ulipo. Naweza kuhubiri mpaka kesho na bado sitakusaidia. Nataka uende mbele za Mungu genuinely. Mwishoni nitakuita hapa mbele. Nataka uende mbele za Mungu wewe peke yako. Kagua. Chunguza, unichunguze. Washika maiki wachache. Bwana Yesu nakuomba unichunguze. Chunguza Bwana, chunguza. Pomoka kabisa. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze. Chunguza Baba, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba achunguza Baba, chunguza. Haleluya, unichunguze Bwana Yesu nakuomba unichunguze. Kagua Bwana, kagua.
Ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, Bwana Mungu Baba.
Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Oh, Bwana Mungu, Mungu, ninakuja
kwako,
unifanye kama
upendavyo.
Sema Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama
upendavyo.
Baba, nifinyange,
Nifinyange, nifinyange,
unifanye kama
upendavyo.
Nenda mbele za Mungu, mwambie akufinyange. Fungua kinywa chako kama unaongea na baba yako. Just little by little, kidogo kidogo, sema naye. Rakata palera dosa na mana mama mora. Kila mmoja anaweza kutafuta kona yake. Riata pakasikalemanda mariadobosha tepa riakatamana rabikete malarito satepa. Hii nusu saa ikutoshe kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, vua kila kilichofichika. Anasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kutubu atapata neema. Neema ndiyo mlango wa kuziendea baraka zako. Neema ndiyo mlango wa kuziendea ufalme. Neema ndiyo mlango wa kuendea utawala. Rakatapakatepalareta yanda mirelerebeberebekota ikanda mirarerababarapanamaya. Hakikisha chumba chako cha ndani kimefungwa na unaongea na Baba kae sirini. Ikanderia pikatepallaradosana. Kuna mtu anavuka leo katika jina la Yesu. Riapatepatapapaparapaka. Paulo anasema hata mimi sijidhani kwamba nimekwisha kufika, lakini nafanya jambo moja, nakaza mwendo, nakaza mwendo, ninakaza mwendo, nakaza mwendo, niifikirie mede ya thawabu. Haya, ikandaribaketepa napiga mbio rietepakasetepaleretioka ikenamirarebebeshetelerebeketa ikariamakitalkarapinamae yaketemanarapeketepesapelad ikena Maria pilaredetopaketepa yenamiketelerepetepenemaya inariamakitelkaradisabela yanemashetepeketelerebenemekatopa ikanamanalarabinemaya yandamarirabalabadamaya. Isaya akasema, ole wangu mimi maskini, kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, tena nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Yakatapalira demasa tepa ikanamiralerebebere yekitana malira na maya rakashetepeleremenemaya yakindaria mikalarapina mosa yakatapalarapanamaya. Yesu, mimi ninakuja, ninajijua mwenyewe nilivyo. Wewe ukawaambia wana wa Israeli, tazama, je, ninyi si kama udongo mkononi mwangu, na mimi sio kama mfinyanzi? Je, siwezi mimi kuwafanya rakete pala radinama? Create me, Lord God. Arabashekete maya lianda ribakatema yanda rapekete pala rakashete pala rapinaha yandaria pakatela rapina. Isokoto papapapa. Neema ni nyingi sana kwa kila anayetaka. Ninaiona imeachiliwa.
Tapa ikondariamenarapa, ninakwambia shetani unipate, hakuna namna utanipata. Rakatapakatapanda lindaria masoketepela rietepesheketepelerebena ikondaria magitalkaradosanama yakatalarapanamaya. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Riakatepalaratindoraba ikanamanarapapapaposha ikandaria pikalarapina Rapakasatapa ikandalarabanama yakatalarabinama yariamakitarama yakatalarabanama. Kama umesha tubu, mwambie Bwana sasa, anza kujitabiria, anza kusema navuka, anza kusema navuka. Kubese petepelebe rebelerebebebelebe ikandarapilarabanama. Yaumbe maisha yako mwenyewe. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba matunda, atashiba matunda ya maneno yake. Mwambie Bwana unavyotaka kuwa, mwambie Bwana unavyotaka kuwa. Yatabiri matukufu kwenye maisha yako, usisubiri mtu akutabirie. Speak of who you want to be. Utakavyosema watu watakuona, watakavyosema ndivyo utakavyokuwa. It is just that way. Yamandaramagada ikandarabagadaraba ikanamanarapanama. Mimi ni mtakatifu, maana neno la Bwana limesema takuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Radebaseketepa ikanamanalarabanamina ikonarabakatepalabina rietepeseketepalarateno yakitamanalarabinamiza yakatapakarabeshetepelapena yakandarabalerabasokotamanamila yakandarapilarabakatena yakatapalarapanamagaderabesota yakendarapilarademagadira rakatapalarabababorabina yakandalarapinamanarabalabeko yaketamanarabelarebekota yakandarapilarabana ikandarapilarabanamanama yakandalarapilarabanamanama yaketalaраbanamalerebanama yaketelerebenamaya. Jitabirie, jitabirie, tabiria maisha yako, tabiria watoto wako. Rabakatalarapina yakatalarabana yakatalaраbanami. Utabirie mwaka wako wa fedha, yatabirie maisha yako. Hakuna shetani anachoweza kukuzuia, ila wewe hujavuka viwango vya yeye kukuzuia. Hivyo viwango ni dhambi. Ukizitubu dhambi na kuziungama, yeye ni wa haki atakusamehe, akuondolee udhalimu wote. Hakuna udhalimu unaobaki. Jiambie mimi ni mtakatifu, hakuna dhambi iliyobaki. Jiambie mimi ni mtakatifu, hakuna udhalimu uliobaki. Jiambie mimi ni mtakatifu, hakuna dhambi iliyobaki. Hasira zangu zimeisha. Aya magadaba ikanamana rabanda yakitalarabina yoriaseketepa ikandarabila rabanama. Nauona mshindi, namuona mshindi, namuona mshindi anavuka, namuona mshindi anavuka, na kuona ukivuka. Shakatapa ikandara pilarapo yakitalarapanama ikandara pilarapa yakitalaraparapa ikandara pilarapa yakitalarapalarapa yaketalarapalarapa yakendara pilarapa yaketerebebebebe rakasakatabalina yandara pilarapanama yaketalarapababoraben yakendara pilarapanama yakatalarapinama. Tabiri kuvuka kwako, jiambie ninavuka. Usichoke ukiona unachoka, hapo ndo mkakati umeanza wa kutoboa. Ni kisima kinaanza kutoa maji. Speak about your future, speak about your victory.
Akatapalarama. Naomba tusogee madhabahuni tufanye ukiri. Naomba tusogee madhabahuni tufanye ukiri. Kaya makatela radesha nama. Rika sakata palarabaya nama. Riepashata pakata palaraba. Indara palarabagatenama. Yako mambo lazima yavunjike, na tunavunja tu kwa maneno. Yatapakata palaradosa nama. Yakalara papa papa papa. Yakalara panamaya. Rikandala rapinamaya. Yakata parapanamaya. Neno la Bwana linasema kwenye Isaya 48:16, anasema nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu amenituma kwa roho yake. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wako asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Iko faida imeandaliwa kwa ajili ya kanisa la NLCC. Yako mambo ambayo yalizimika, ninatabiri kwa jina la Bwana. Yako mambo yaliyochelewa, yako mambo yaliyokucheleweshwa, anasema mimi ni Bwana nikufundishaye ili upate faida. Anasema heri ungesikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Katika jina la Yesu, weka mikono yako juu kama mtu mwenye kiu. Ninataka niombe na wewe kwa maneno haya. Kila ambacho kimesubirishwa, nataka Bwana aachilie kwenye maisha yako. Naomba nikuambie, kila aliyetoboa, kuna namna, kuna tangazo lilitolewa. Bwana ametoa tangazo la kupeleka viwango vingine. Hii ni jioni ya viwango vyako. Isaya sura ya 50 mstari wa 4 anasema, Bwana amenipa ulimi wao wafundishwao. Bwana amenipa ulimi wao wafundishwao. Ulizibua sikio langu asubuhi baada ya asubuhi. Bwana akuzibue sikio, afungue mlango kwenye kila mahali palipoziba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea mpenyo kila mahali ambapo pameziba. Pokea neema kila mahali ambapo pamefunga. Roho Mtakatifu ameachiliwa juu yako. Anza kupokea hicho kitu kwa jina la Yesu. Kama unaweza nena kwa lugha. Rakata pakateremenenda ikaria makitalkaratesa. Wewe ambaye bado hujapokea Roho Mtakatifu, ni wakati wako wa kupokea nguvu nyingine. Ikana manarapita yakitalara tenamaya ikandaria beketenama. Nasema kuna mpenyo wa ndoa, kuna mpenyo kwenye familia, kuna mpenyo kwenye uchumi. Yasiyowezekana yanawezekana. Akakiondoa kile kiambaza kilichowatenga, akakibomoa, akaiondoa ile hati iliyokuwa na uadui kwetu. Hiyo hati inaondolewa. This is the time katika jina la Yesu. Pokea hati ya kushinda, pokea hati ya ushindi. Yesu anasema akakiondoa, akakibomoa kiambaza, akaiondoa ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwako. Nena kwa lugha tu unapokea. Ninatabiri kwa jina la Yesu, pokea hati ya ushindi na pokea ushindi wako. Hiyo dhambi inakuacha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo dhambi inakuacha katika jina la Yesu. Hiyo dhambi inakuacha katika jina la Yesu. Wewe nena kwa lugha tu, amekupa sikio lao wafundishwa, sikio lao wafundishwa, sikio lao wafundishwa, sikio lao wafundishwa. Anakuzibua sikio lako asubuhi baada ya asubuhi, anakupa mpenyo mpya, anakupa maisha mapya, anakupa mpenyo mpya. Yasiyowezekana yanawezekana, yaliyoshindikana yanawezekana. Ulipokosa mpenyo, mpenyo unatokea. Ulipokuwa dhaifu, nguvu inatokea. Ulipokata tamaa, unainuka. Maana kiambaza, nasema kiambaza kimevunjika, dhambi yako imeondolewa. Hariamakataraba akanigusa kwa kaa la moto, akaniambia hili limekugusa na wewe umetakaswa na dhambi yako imefunikwa. Pokea mpenyo mpya, pokea mpenyo kwa jina la Yesu. Hii nusu ya mwaka imeisha na mwaka mpya wa fedha umeanza. It's a financial year. It's a breakthrough. It's a breakthrough. It's a breakthrough. It's the year of breakthrough. The impossibles are possibilities. Riakatapayanda rianda makatapa. Mama yangu, Bwana anakugusa.
Ndiyo, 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 yanavunjika, vinakatika hivyo viwango, rakatapakatepa, vinavunjika, vinavunjika, vinavunjika. Unaachiliwa kwa jina la Yesu. Mpenyo unaachilia, mpenyo umeachiliwa. Rakatapakatalaradona yende menere bebebebebenorakata ikanamanarabababo ikandaria bikalarabanama ikandaria balarabababorabena yakatalarabinamaya riatapakatalarabinda yoriamashetepelerebebebe ikandarabirarabanama yeketelebebebebena ikandarabilarabanamaya ayamakatabaraba yakatalarabina manamanama ikandarabilarabanama. Nguvu kwa upya. Weka mikono yako juu, rudia nyuma yangu maneno haya.